Leo tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2025. Ndugu waandishi wa habari, tumeitana leo kwa heshima kubwa na unyenyekevu. Naomba kutoa tamko hili mahsusi kwa Waislamu wa mkoa wa Mwanza na taifa kwa ujumla, nikigusia mambo matatu ya msingi yenye umuhimu kwa dini, taifa na mustakbali wa amani yetu. Jambo la kwanza ambalo limefanya tukuiteni ili mtusaidie kupaza sauti na kuwafikishia Watanzania hususan wana Mwanza, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ni agizo la Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Kama mjuavyo, Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Dokta, ambaye ni Mujaddidul Asri, ni Mtanzania mzalendo mwenye uchungu mkubwa na nchi yake na mapenzi makubwa. Agizo hilo ni kuhusu ibada ya funga, yaani saumu na dua kwa ajili ya kuliombea taifa. Kwa moyo wa shukurani na utiifu, sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tunapokea agizo la Mheshimiwa Mufti wa Tanzania alilolitoa katika maulidi ya kitaifa iliyofanyika mwezi wa 9 tarehe 4 2025 huko Korogwe mkoani Tanga. Pamoja na mambo mengi aliyozungumza Mheshimiwa Mufti, ikiwemo kuwataka Watanzania wasijidhulumu wenyewe, wajitokeze kwanza kuwasikiliza wagombea, kwa sababu ni haki yao ya kikatiba katika swala zima la mchakato wa uchaguzi, yani waende kwenye mikutano ile ya kusikiliza vyama vyote bila kubagua, wasikilize, lakini baada ya kusikiliza wapime, na baada ya hapo ikifika siku ya kuchagua waende wakapige kura. Asitokee Mtanzania akasema mimi sipigi kura. Hapana, kupiga kura ni haki yako, na Mheshimiwa Mufti akasema tusijidhulumu, kutuhakikishe kwamba kila Mtanzania mwenye sifa za kupiga kura aende siku ya kupiga kura akapige kura. Sasa katika sura hiyo, na kwa kuwa nchi yetu imo ndani ya mchakato huo wa uchaguzi, Mheshimiwa Mufti akatoa maelekezo kwa mashehe wa mikoa, bila shaka mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, maimamu wa misikiti, taasisi za Kiislamu, wa Tanzania kwa ujumla, wale wenye mapenzi mema, kwamba kwa uchaguzi huu wa mwaka 2025 tuna wajibu wa kuliombea taifa letu amani na utulivu, lakini kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi. Na tunayafanya haya, yani saumu hiyo, yani funga hiyo na dua hizo ambazo ameagiza Mheshimiwa Mufti, ni pia ni kwa mujibu kuwaombea hawa. Unaweza kusema mbona wako kwenye mchakato wa uchaguzi? Ni vizuri ikafahamika kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 33 kipengele kidogo cha kwanza na ibara ya 50 mabano 2, viongozi hawa bado wanatekeleza majukumu yao ya urais ya kuiongoza nchi. Kwa hiyo kwa muda ule ambao bado wanaendelea kuiongoza nchi, tuna wajibu wa kuwaombea Mungu, lakini kubwa zaidi kuiombea nchi kwa ujumla wake, kubwa zaidi kuombea mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Mufti sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeyapokea, na leo natangaza rasmi ibada ya saumu. Natangaza ibada ya saumu nikiwa Shekhe wa mkoa wa Mwanza. Kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, mimi ndio msemaji wa Waislamu katika mkoa wa Mwanza, lakini ndio kiongozi mkuu wa Waislamu katika mkoa wa Mwanza, lakini ndio ninayesimamia nidhamu ya dini katika mkoa wa Mwanza. Kwa kupokea kwetu maelekezo ya Mheshimiwa Mufti juu ya ibada ya saumu na kufunga, kwanza ni maelekezo kwamba kila msikiti wetu uhakikishe hutuba za Ijumaa zizungumzie amani, utulivu na kuwataka Waislamu na wasiokuwa Waislamu ndugu zetu kuiendelea kuipenda nchi, lakini kwenda kupiga kura. Lakini pili, kutangaza amani, yani kuhubiri hiyo amani, utulivu, mshikamano wa kitaifa, kutokubaguana kwa dini, kwa madhehebu. Na uchaguzi wetu usitazame vigezo vya dini, utazame vigezo vya mtu aliyekamilika. Lakini natangaza rasmi kwamba tarehe 22 tutaanza saumu ya mwezi huu wa 9, 22, 23, 24 na tarehe 25. Yaani tutaanza saumu siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi ndio itakuwa mwisho wa saumu. Na siku ile ya kilele tutakuwa na dua kubwa ya pamoja. Na mtakumbuka tumepata kufanya dua hapa kabla ya mchakato huu. Sasa kwa maelekezo ya Mufti, na hata siku tulipofanya dua pale Gando Hall, tuliwaeleza Waislamu kwamba tutafanya dua nyingine. Kwa maelekezo yetu ni hayo, na tunawataka Waislamu wote watakayekuja kwenye dua na hata wasiokuwa Waislamu, siku ile ya Alhamisi, yani tarehe 25, siku ya kilele, wanatakiwa waje wamevaa nguo nyeupe, kanzu nyeupe, ikiwa makoti meupe, majoho meupe, vilemba vyeupe, kina mama wavae hijabu nyeupe, buibui nyeupe, ukikosa kabisa mtandio wako mweupe, lakini ukiweza tasbihi yako nyeupe. Nitoe wito kwa wapenzi wa mambo haya, kwa sababu wakati tutapokuwa tunafunga tutatumia pia vituo vyetu, marakizi mbalimbali ambao tunalea wanafunzi wetu na hao watafunga. Kwa nitoe wito kwa mwenye mapenzi mema, usijibakhilie, tumia fursa hiyo ya sadaka kuleta hizo futari na daku, kwa sababu tutaanza saumu tarehe 22. Natoa wito tupokee jambo hili kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, na eneo ambalo tutakufanyia ile dua ya kufunga tutawajulisha. Na kuwajulisha kwetu ni kwa sababu liko jambo la pili naomba nilitangaze hapa. Jambo la pili, ndugu waandishi wa habari, ni jambo la maulidi ya mkoa. Kwa kawaida kila mwaka kunakuwa na sherehe za kuadhimisha kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nitumie nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imekuwa ni serikali pekee ya aina yake ikiwezekana nadhani duniani ambayo imeweka siku maalum ya kuadhimisha mazazi ya Mtume, na siku hiyo imekuwa ni holiday, ni siku ambayo watu wanapumzika, hawaendi makazini, kutambua heshima na thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunaamini kwamba nchi au mji au mahala anaposwaliwa Mtume na kusifiwa na kutangazwa, mahala hapo hapaingii fujo. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba hata amani na utulivu uliopo nchini kwetu ni kwa vile nchi yetu ya Tanzania imeendelea kutambua heshima ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtakumbuka maulidi ya taifa ilifanyika Korogwe mkoani Tanga, ilifanya kitaifa. Kwa kawaida mikoa nayo inafanya maulidi za kimkoa. Kwa natangaza rasmi mbele yenu waandishi wa habari, na mtusaidie kufikisha jambo hili kwa umma wa Watanzania kwamba maulidi hayo yatafanyika tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025. Eneo itafanyikia wilaya ya Ilemela. Imechaguliwa, huwa tunakwenda kwa wilaya. Wilaya ya Ilemela imechaguliwa kuwa ndio wilaya itakayopokea maulidi kimkoa. Na kwa kuwa maulidi ya kimkoa itafanyika mahala hapo katika eneo linaloitwa Pasiansi, katika msikiti unaoitwa Allah Karim, kuna uwanja mkubwa pale. Kwa hata shughuli za kufunga ile dua yetu, shughuli za kufunga dua yetu ambayo itaanza tarehe 22, 23, 24, 25, ile siku ya Alhamisi ambayo tutakuwa tumefunga, tutakwenda kumalizia pale kwenye uwanja wa Maulidi, na shughuli hiyo itaanza baada salati kabla ya salati al-asr, kuanzia saa 9 kutakuwa na visomo mpaka Maghrib na tutafuturu hapo. Lakini kesho yake Ijumaa tutapumzika, kwa kutakuwa na matukio mbalimbali, mihadhara, mawaidha na kadhalika, mambo ya usafi, kujitolea damu na kadhalika, ili tarehe 27 itakuwa ndio kilele cha kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni fursa adhimu ya kumsifu na kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujifunza mafundisho ya dini na maadili ya Kiislamu, kujenga mshikamano na mshikamano wa Waislamu wa mkoa wetu. Kama ile shughuli itawaleta watu mbalimbali, na waomba Waislamu wote waendelee kudumisha mshikamano na kushiriki kwa wingi katika tukio hili la baraka. Lakini pia kwa yule mwenye uwezo wa kusaidia maulidi haya ya kimkoa kwa ukubwa wake, kwa sababu yatawaleta watu kutoka wilaya zote. Lakini pia tunataraji kuwaalika na tumeanza kuwaalika baadhi ya Waislamu na wasio Waislamu kutoka mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza, kwa maana mikoa ya kanda ya Ziwa, kanda ya Magharibi, lakini na Tanzania kwa ujumla. Hili ni jambo la pili ambalo limesababisha tukuiteni leo, ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa nawaomba Waislamu wote tushiriki kwa wingi.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.